Mwenzako. Je, kuua ng'ombe ni dhambi? Kwa maana Mungu amesema tuache kuua. Isaya 66:3 inasema vipi mtumishi? Soma kipengele cha kwanza inasema aje?
Anasema hivi, yeye achinjaye ng'ombe
Ndio. Yeye achinjaye ng'ombe
ni kama yeye amuuaye mtu.
Achia hapo kwanza mtumishi. Biblia imekauka na kukauka kabisa. Inasema mtu yeyote achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu. Na tukumbuke kwamba kuua mtu ni dhambi. Kwa hivyo unapochinja ng'ombe unafanya dhambi. Kuua mtu, kuua ng'ombe. Ni Biblia ambayo yenyewe imejieleza yenyewe hivyo ilivyo. Mtumishi wa Mungu, kuna chakula kingine ambacho ukikula ni kibaya zaidi ambacho hakitakikani uweze kukula.
Ndio.
Kwanza Mungu anasema watu hao. Mtumishi, kitabu cha Isaya 65:3 inasema vipi? Watu wanichukizao mbele zangu daima ni watu aina gani?
Anasema hivi, Isaia 65:3, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali, waketie kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Ndio, ndio, daima, ndio, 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 ndio. Walao nyama ya nguruwe. Nilikuwa nataka hii mtumishi. Mungu anasema sisi ambao tunasema nyama ya nguruwe ni tamu zaidi. Nyama ya nguruwe ni tamu. Mungu anasema watu hao wanamchukiza zaidi. Endelea mtumishi, anamalizia aje hapo mbele.
na machukizo. Anasema na mchukizi wa vitu anasema hivi, na mchuzi wa vitu vinichukizavyo
Ndio. Na mchuzi wa vitu vimchukizavyo kama damu ambayo Mungu anataka uitumie
u katika vyombo vyao.
huu katika vyombo vyao. Tuende mtumishi.
Watu wasemao simama peke yako,
Unakuwa na mtumishi anasema hapana, hapana, hapana. Wewe simama hapa, mimi ni mtakatifu. Anakaa, unasema habari yako mtumishi, sema salama, mimi niko sawa. Yeye ni mtakatifu, hataki hata aguzwe, kwa maana ni msafi. Mungu anasema nini kuhusu hao watu?
watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi, maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ndio. Simama peke yako, usinikaribie mimi, maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu hao ni moshi puani
Watu hao ni moshi puani mwa Mungu,
mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
moto wakao mchana kutwa. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, kuna vitu ambavyo tunapaswa tuachane navyo ili maisha yetu yaweze kuwa sawa sawa. Ninaona mtumishi, muda unazidi kuyoyoma na tutamaliza lini hiki, kwa maana ni kirefu. Kwa hiyo mtumishi, watu hao Mungu anasema waache kutumia nyama za nguruwe. Kwa hiyo tunazidi kuwahimiza muweze kula chakula ambacho Mungu mwenyewe ameidhinisha. Kwanza Mungu amesema vipi? Kuwa tukiomba alafu tuweze kuacha dhambi zetu. Nyaraka wa pili Second Chronicles 7:14 inasema nini? Mungu ameona wanadamu tumefanya dhambi sana sana, tunafaa tuombe msamaha na tumrejelee. Kwa hivyo Mungu anasema nini? Mambo ya Nyakati ya Pili ndio 7:14.
7:14.
Ndio.
Acha nifike haraka haraka. 7:14 anasema hivi,
Ndio. Anasema vipi?
7:14 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ndio. Ikiwa watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu watajinyenyekeza,
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao
ndio, na kuomba na kumtafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Basi
mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
Mungu atasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi zetu na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Unashangaa kila siku tunalima na vyakula vinakufa. Mungu amekasirika kweli kabisa. Amesema tuweze kumrejelea ili aweze kubariki nchi yetu. Tuanze kula vile ambavyo Mungu anataka tuweze kula, ndipo tuweze kuwa na maisha ambayo yaliyo sawa. Magonjwa yataweza kuachana na sisi. Mtumishi, muda ni mchache, hata namalizia na pale ambayo anasema kuwa effects of the meat, yani madhara ya nyama ni nini? Madhara ya nyama ni haya: inaleta shida ya roho. Inasema it leads to heart disease, inaleta shida ya moyo, inaongeza diabetes kwa maana iko na more acid, alafu tena inaongeza pneumonia. Kwa hivyo watu wameanza kula nyama, anaanza kuwa wakali kabisa kama mbwa mwitu. Mtu anamkosea kidogo anatamani hata kuue. Hiyo ni madhara ya nyama. Nyama huwezi tofautisha nyama mnyama simba na mnyama mwanadamu, kwa sababu wote anakula nyama na wanaanza kugenerate hiyo acidic nature in their body. Kwa hivyo tuweze kuepukana na chakula ambacho hakifai. Sitasema kuwa uache kula nyama, kwa maana pia nyama ni tamu na ni nzuri, lakini tuanze kureform, kwa sababu juu mbinguni ulaji wa nyama hautakuwepo hata siku moja, kwa maana Mungu mwenyewe ana mpango wake na wanadamu wake yeye mwenyewe. Mtumishi, Isaya 52 inasema nini? 11. Kuna kitu ambacho imegusia pale, kwa maana tumekula sana. Mungu amesema tutoke huko, tuweze kutoka huko tumrejelee. Anasema vipi mtumishi?
Isaia 52:11.
11.
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu.
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko kubaya, mwache kugusa vitu vichafu,
Tokeni kati yake,
mtutoke kati ya hivyo vitu vichafu, tuwe safi sisi
iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
wanaochukua vyombo vya Bwana. Na mtumishi wa Isaya 28:9 8 28:8 inasema vipi mtumishi? Kwa maana Mungu amesema tuweze kutoka huko. Mungu amejua chakula ambacho tunakula ni kibaya, kimeoza kabisa. Anasema vipi mtumishi? Kama mpata wewe nisomea
28:8.
8 inasema vipi?
Maana meza toka meza, anasema maana meza zote
Mungu anasema maana meza zetu sisi wanadamu zimejaa matapiko, kila siku ni nyama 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 nyama, zimejaa matapiko na uchafu,
zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi.
hapana mahali palipo safi. Tumekataa kula vyakula ambavyo Mungu ametupatia, tumejiundia vyakula vyetu sisi wenyewe. Imeanza kutupatia magonjwa. Unatoka hapa nyama imekaa kwenye bucha siku tatu, unaenda unasema nataka steak. Ukifika pale ule mwenye bucha aliona nyama imeanza kuharibika, na kwa maana yule mwanabiashara hataki kupata hasara, anachukua dawa na dunga pale chua. Baada ya kudunga dawa, wewe unatoka huko unasema mimi nataka steak, anakata pale kwenye dawa. Unapotoka pale unaenda unapika, unakula dawa, unaanza kufa polepole, moyo wako unaanza kuganda, muda sasa unakuwa na heart failure. Alafu unasema mimi sijui nimerogwa na jirani yangu. Tuweze kutumia akili katika chakula vyetu. Mtumishi ni mwana mwalimu wa Biblia ameingia, naomba niweze kukomea pale kwa sababu tuweze kumpisha mwalimu wa Biblia aweze kuendelea kipindi chake cha Biblia.